Mpata?
Everything, yeah.
Tulikuwa na inaitwa Thriller hapa. Tunatambua Thriller.
Natambua Thriller.
Yeah, so alikuwa ametuambia kuna project mlikuwa mmecollaborate.
Ehe.
Ilikuwa iliendaje hiyo project?
Yeye ndo atawaambia. I'm not in the right scene ya kusema.
So yeye ndiye alikuwa like
To be honest, msee uko na nini? Semaje? Uko na potential. Yeah, uko na potential. Pia kazi, najua umenisaidia.
Kabisa.
Unanisaidia, unanisaidia.
Ah, Mungu anasaidia zaidi.
Yeah, unanisaidia.
Yeah.
Roller coasters, roller coasters.
Team Roller Coasters. We are back at it. Na leo tuko na Gademitt. Karibu sana bro.
Oh, shukran, shukran miaka 800. Shukran miaka 800. Safi.
Safi sana. Umesikiaje miaka 800?
Bila faa.
Sure. Leo tumekuita hapa msee, like tukujue. Tukujue wewe juu mimi nakujua, lakini nakujua kama mimi nilikujua kama msanii, kama spoken word artist.
Naam.
Nikakujua pale road. Zaidi hapo hivyo ndo nakujua. So wewe ndio utuambie sasa wewe ni nani? Zaidi ya hizo hivyo venye nakujua, wewe ni nani zaidi ya hivyo?
Kabisa kabisa. Aha. Mimi mwanzo kabisa mimi ni binadamu. Sawa sawa, I live.
Sure.
I don't just exist but I live. Sawa sawa, I think kwa science watu walisoma ili living thing, sio?
Mhm.
I'm a living thing, lakini what do I do ili ni live sasa? Mimi I am Quincy Bilal. Sawa. Government inanitambua kama Quincy Bilal, lakini umati ishaamua mimi ni King God.
Serikali ikikutafuta.
Hivyo ndo naweza sema sahihi. Labda pengine labda kuna other questions ama better questions za ku expound, eh? Sio?
So we kama binadamu, binadamu anapenda usanii, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Ulianza kupenda vipi usanii ama ulianzaje vipi kajipatani wewe ni msanii yani?
Mimi naweza sema mimi ni mtoi wa watu wawili amazing sana. At that time nikizaliwa ama nikiwa kwa tumbo ya huyu msichana mmoja, mpaka sasa bado ni sweet 16, mother nature. Iko love sana. Nikiwa kwa tumbo ya huyu msichana mmoja amazing sana. At that time alikuwa one of the best actress. Sawa sawa. Alafu sasa huyu baba yao huyu King mwenyewe sasa alikuwa ni one of the best martial artists, unapata?
Martial artist.
Martial artist kabisa. Sasa wote ni wasanii.
Sure.
So iko kwa damu.
Nice. Ngoja turudi hapo kwa martial artist.
Iko kwa damu. Yeah.
Buda ni martial artist.
Buda ni martial artist.
Anafanya art gani ya martial, like ni kung fu, karate, boxing, karate?
Karate. Karate.
Nice. Aje sasa, hebu tupe hiyo story kwanza.
Story yangu au story yake?
Umetupeleka kwa kung fu, hiyo story yake sasa hiyo jamaa wa kung fu huyo.
Story yake ni yake. Story yake ni yake, nitamuita hapa kae chini umuulize maswali.
Sure.
Kabisa.
Now, ulijuaje like nini ilikufanya soka ingia kwa muziki pale kuanzia chuo, either ulianzia chuo ukiwa primary ama ukiwa ulidiscover wapi unaweza fanya usanii na poetry?
Naam. Mimi siseme art yangu si ya muziki basically, but najua zinaoana ama zinaingiliana. Mimi art yangu, as I told you, I found myself in the artistic family. Basically on my mother's side, hapo ndo nilikaa sana, maanake nililelewa na babu na nyanya ya mamangu. Shout out to Buxton. Nililelewa Buxton sawa na Kisauni kiasi. So the moment nilijua kwamba madhangu ni msanii, hakuwa home sana sana. Mimi nakaa na wengine wanaita Buka, wengine wanaita babu na nyanya, sio? So naona mother yapotee, rudi Ijumaa. Sawa, akai tena, yuenda tena. Niko interested yafanya nini, ndio kaja kuambiwa yuko mahali fulani.
Ni msanii huyu.
So every day nikiwa nursery, natoka skuli naenda place wana Wana act at KBC.
Alright.
Naenda hapo naona wakifanya fanya mambo, director namuona hapo, the fellow artists naona hapo, actresses, actors. So nikakuwa na interest ya kuwa ukiwa kwa TV wapendwa automatically. Nikitembea naye one time one time tuko posta yaitwa yasalimiwa. So yani napenda, yani niko like, "Hey, mazee, mimi ndo center of attraction." Uzuri ama ubaya, mi nikizaliwa one year mpaka kitu kama miaka 2 mi sikuongea, sikubonga. So madhangu alikuwa yajokiwa na beshte zake na uncle zangu, anamwambia, "Mazee, umezaa bubu." So the moment I started talking, I talked good sentences ama words, like uncle ama daddy, yani straight names.
Ulianza tu kuongea straight.
So hapo yani ikawa like, amini usiamini, huyu mtu aongee. Basically watu wote nikiwa kwa hiyo kwa room wanataka kuniona ama kunisikia nikiongea. The first time I talked, so yani nikawa uzuri, luckily nimeenda all through. Nikiwa nursery nikibonga ndo wananisikiza, nikiwa primary nikibonga ndo wananisikiza, nikiwa high school nikibonga ndo wananisikiza.
Attention. Kapate hii attention mpaka uka
So yani ni kama God sent. So artistically naweza sema nikiingia kama class 4, I think 3 tukaanza hizi zile ku entertain wageni, mambo ya pen pals, kama umeandika pen pals, watu wa South Africa sijui wamekuja, wageni, walimu wao ndio walikuwa wamekuja, so wakituletea letter zao, so we had to entertain the visitors na hizo ma music, dance, nini nini, dance style fulani tu za kichuo chuo za ku entertain nani, the visitors.
pen pals, yeah. Yeah.
Na hapo ndo interest yangu ya kusimama mbele za watu I think ikakuja from assemblies.
Na ma music.
Assemblies niko mbele, mpata hizo ma PPI niko mbele mbele. Class 4 sasa ndo nikaingia sasa mambo ya kuonyeshwa how the nani inakuwa inaitwaje hizi music festival na drama festival, ma choral verse, manini manini, wapo mbele nafanya mambo, na ndio hivyo yani nikajipata niko deep into arts basically, zingine tu zikienda zikienda. So ni ndefu bro, na mimi ni king of the
Sasa
Hiyo story ndio sasa leo tuko hapa juu yake.
kabisa, twende nayo.
vile wamekudescribe, umesema unafanya spoken word. Hata pia kuna nyingine nishaiona kwa TikTok yako pale umeipin.
Yeah. Kabisa.
At what point ndio discover unaweza fanya spoken word?
So spoken word yangu nilidiscover I think 2014 ama 2015, not discover per se, enye niliona sasa inaweza enda business wise ama nasemaje, hii inaenda kwa watu yani consumable. But at first I started writing hizi mashairi nikiwa music fest nini nini. Walimu walikuwa wananipenda, walimu wa drama, maanake nilikuwa captain wa entertainment and sports. At the same time drama niko fiti, but nilipenda hizi mambo za dance dance, modern dance.
Yeah.
Nikiingia book 1 nilikuwa na admire dancers wa Mombasa, the likes of Sakata.
Yeah.
So the first Sakata ilikuwa na legends fulani yenye mimi nilikuwa naona kama mentors wangu. So ilikuwa na hepa chuo nikienda kwa hizo nani zao halls, nikitafuta wapi nita call home. Mpata nikapatana na Tsunami, nilifika mpaka nikaenda hizo masakata.
Ushaijaribu kuingia kwa dance? Au si? Wewe pia?
So yani nakuja venye iliingia kwenye nani.
Sure.
So nikiwa class 8 8 hivi natamani na madancers wenye nini, madancers wa G-Cliff, shout out to akina Modi Ismat, akina Olilo, mpata. So walikuwa wana dance, mimi niko like, "Mazee, hapa nitaingiaje hapa?" Nikiingia book 1 naona kina Voda, akina Jere, sawa, wako Frere Town on a train,
Pale hall pale.
hall ya Frere Town. Alafu akina G-Cliff wako town kule FHOK, posta opposite ile posta pale Huduma Center opposite, ikiwa enda Baraza Media, hiyo ni ya Baraza Media, but hii mlango huku mbele, hii mlango hapa kwa masimu masimu za nini hapo hivyo unapanda juu.
Splendid hapo.
Before Limitless hapo kuna mlango fulani ilikuwa kuna sasa kitambo FHOK ilikuwa hapo, naenda naibia ibia na wacheki, nikaanza kuwa interested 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 interested, ikawa sasa Naepa home, naingia nenda zangu Big Tree.
Oh yeah. Hapo kwa hiyo njia hapo.
Big Tree kulikuwa na hizo ma shows za dance, ikiwa nyimbo wacheza. Nikajipata sasa na kuwa nikienda kule ndo napata vijipesa pesa vidogo vidogo. Nikiwa home hakuna mtu anipatia pesa. Nikienda kule napata pesa.
Ukitoka warudi na kitu.
So yani, long story short, imeenda imeenda mpaka nimedance hizo makompe. Day fulani G-Cliff.
Ulikuwa crew gani? Ah, nice.
Kwa G-Cliff, shout out akina Moses Otieno, Osotieli, akina Dennis, akina Bilda, na watu kibao, shout out sana watu wangu, Jewel, sawa, Sabrina Mchina. So day fulani ikawa twaenda competition ya dance. Na mimi nimejaliwa na talanta kadhaa. Naweza chora, sawa, naweza chora, naweza andika hizo maneno, naweza dance.
Aha.
So kufika pale nikaambiwa ni hizi mambo za inter constituency, I think, talent shows hizi. Kufika pale nikajipata nimeapply kwa vitu tatu: ya kuchora, ya kudance na kupiga spoken word. Madam moja, queen herself, anaitwa Janet Chumbe. Shout out sana kwa huyo madam. Madam akaangalia dance yetu, akaangalia mimi nikiperform spoken word. Akanivuta tu kando akaniambia, "Yo, bro, nakumind sana, wewe ni beshte yangu. Hii mambo ya dance mwacheza mkiwa wengi. Na hapa kwa kuperform spoken word uko peke yako. Unaonaje ujaribu hii?" Mimi usiamini hivyo, tukamwambia basi fresh. Nikarudi home nikafanya fanya mambo yangu. Na ndio hivyo, from kama next week yake kaambia watu wangu wa dance, mazee, yo mimi itabidi bana mimi nimeenda huku.
Me fresh. Nimejitafuta lakini huku kwenyewe nimeamua.
Mimi naenda kabisa. Akaniambia poa bana, na they supporting me mpaka leo.
Ah, vile inafaa man.
That's how I came into spoken word poetry.
Hey.
Na maybe ushaienda kuiperform mahali kwingine.
Bro, nimeperform mahali kwingi sana. Nimeperform mahali kwingi sana. That hiyo story,
The best gig ambao unaona mpaka leo unaweza sema ni ipi yani? Gig ambao umefanya na spoken word.
best gig na spoken word. Gig kipesa ama kimahali ama
Kiwewe
Ile tu
kiwatu?
ile show ulipiga ukasema
performance yani ukafurahi yani ule na watu wamebambika apart from kulipwa.
hii ndio show nimepiga, yani ile.
Ah, mi naweza sema my first shows zilikuwa fiti, and my last show, latest show ya juzi. That's how I rate my art per se. My first shows nilizipenda sababu, I'm sorry to say this, kama isikae kambe ati najisifu. Mimi sijawahi kuwa booed. Ati boo, sijawahi kuwa booed. So I try my best nikuwe Dettol 99%. Niko like every
Stage presence ukipanda hapo watu na mind.
nashukuru, yani napanga kazi yangu safi mpaka nikifika hapo, by the time naanza ushapenda. Ushapenda. So my best performance ni one of the starting events ambapo ilikuwa the Talent Unplugged.
Ndio.
It was at TU. Alafu pia obvious kuna hizi za kwanza kwanza hizi za kuwaperformia mabeshte, performia labda mapro nini. Hizo ndo kidogo nisikia fiti kuzifanya.
Ah, nice.
Yeah.
Na ushaifanya show ukaboeka ile ambayo yani tuseme si piece yako, tuseme ni event yenyewe ina bo, ama watu wenyewe wamekubo, ama organizers wenyewe wamekuudhi, yani umepiga show, ndio umepiga show juu ulikuwa upige show, lakini ulikuwa tu pissed off.
Mimi naweza sema wataka kuniweka kwa shida sasa. Like I said, show ikiboesha ilikuwa ni watu wawili watano wanatafutwa. At that time nikiwa Big Daddy Junior.
Yeah.
I was a certain person.
Hiyo ndio ilikuwa character yako hiyo.
Nika quit alafu nikarudi 2018. Sasa nyingine tutapiga tu.
Reinvent.
So the time nikiwa Big Daddy Junior ilikuwa ni watu wawili watatu ndo lazima event wakue ndo event yo event. Sawa? Big Daddy Junior, Omslo Montana.
Shout out to Oms maze.
Sawa? Na dem fulani anaitwa D.
Montana.
Yaani in short, mimi nikipanda pale Nasahau kila mtu, yani nasahau kila mtu kabisa. Ni mimi niko pale, niko zone, napiga mambo yangu na make sure bado nakula.
Uko tu zone.
But there was this event enye katikati ya kabla mimi kupanda, nakwambia angalia, nikishuka mtanitoa. Before mimi nipande stage, nikapata kujua kwamba one of the, naitwaje, is ni more of NGOs I think, walikuwa wanataka niwaperformie, but hakujua watanipata vipi. That day madhangu alikuwa pale. Sawa, they approached my mom. Luckily ama unlucky sijui, wako pale, huyo dem mmoja yuko hapo na madhangu adash, mazee, yule pia perform. Madhangu hakusema ati yule mtoto wangu, alisema perform. Mazee yule mazee do boss wangu bana alikuwa tamani apige show fulani fulani, lakini boss wake alisema haezi piga hiyo show, alisema hayuko Mombasa. So mother alitulia,
Okay, so nani alisema hayuko Mombasa? Wewe, bosi wako?
boss wangu at that time, at that time mwenye alikuwa mkubwa hiyo group alisema kwamba mimi I can't perform hiyo nini.
Ah, damn. Hauyuko available.
In short alinifungia.
Alikufungia, alikukabia usipate hiyo deal.
Sijui kama unaelewa.
Nimekuwahi.
So madhangu ile katikati hivi akaniambia, watu fulani wanataka kufanya mambo, niwapatie namba yako, wapatie. Akatulia until later ndo akanieleza bana, walisema ni hivi na hivi na hivi na hivi. Maana mimi nilienda nikapiga show after show. Sasa hiyo siku ndio ukisema kwamba niliboeka na huyo mtu mwenye, afadhali uniambie basi nikienda kule nisitaje brand ama niseme nini, niende nifanye mambo yangu nirudi, instead of wewe unizimie hiyo nani, sababu wajuazi hapo mimi nikienda nitaenda kabisa.
Basi.
And I think atawatch wewe fit.
Wacha.
Hodi nikadhani kwa jirani, then kasikia Daisy njoo unaitwa na mtu fulani. Kelele, shangwe, makofi, nikashangaa kunani, kumbe walikuja wadosi washapeana mahari. Kesho yake alfajiri ilikuwa kama utani, haikuwa Jumapili but tukaitwa kanisani, shahidi ka 2000 plus my ndugu na jirani. Damn. God damn it. Dadangu anaolewa.
Bwana, jamaa moja roho safi sana.
Safi, shukran sana.
And everybody know the story of David and Goliath, but this is bigger than triumph. This is for the warrior. This is for you and I. This is for euphoria. Give me a peace of mind. God is recording this. Won't you look in the sky? Tell him that you got the behavior of your neighbor. Even when stability's never in your favor. Fly with the turbulence, only last a minute. Land on your dreams and recognize you live it. Walk through the valley and peaks with bare feet. Run through the flames, there's more passion for me. A glass testimony just so the world can see. I better wounds on me, you're watching me lick up clean. I know, I know.
So umetoka kukabiwa sasa.
Kabisa kabisa.
Kumeendaje sasa? Umefika show, umeenda ukawaambia, umeenda umejipeleka kama kiwewe ama umeenda wewe sasa umeenda bila ujui kama kule mtu amekaba, umeenda tu kama venye kama kawaida.
So ilikuwa ni event fulani tu poetic poetic nini nini. Ndo baadaye sasa nilipojua kwamba alifanya hivyo, nikaenda kumconfront. Mimi wakati huo niko na ujinga ya kuongea straight face.
Hiyo si ujinga bro.
So nikamconfront, akajaribu kunivuta kando anipatie ma peanuts. Mimi nikamwambia like either uongeze vizuri utupatie pesa nzuri, lakini nishajua ni hivi na hivi na hivi na hivi tabia yako, lakini inabidi mimi kidogo nikae, bana pole bana, njoo kidogo tuongee, cheki nipatie pesa fulani ya leo. Akanipatia, lakini nataka watu wengine kujua. Mimi nikitoka wajua nimetoka. Pap. Nini mbaya? Cheki, ulizeni boss wenu. Nikaenda. Accidentally ama bahati mbaya nimeenda home katokea issue fulani, ikabidi nimetoka Mombasa sasa ndo nikasafiri. So they thought niliquit sababu ya hiyo, lakini ilikuwa issue zingine za street, ndo ikabidi nimeenda Nairobi na place nyingine nikakaa, nika quit art 2018 that is.
Ulikuwa na issue nyingine kihome. So 2018 uli quit art.
Niliacha art kabisa
How long?
6 years ama 5 years, maana yake nimerudi 2024.
God damn.
By that time bado mnakaa Pakistan kule ama mshakuja Kisauni?
Mimi upande wa kuishi nimeishi pale kwingi, but kwa sana sana ilikuwa Buxton na Mashauri, Barisheba, Mashauri, alafu Mwandoni kiasi. Nikisema Hivyo sababu Barisheba ilikuwa kwa mother, but tuko hapo nini nini, nikienda Pakistan nikirudi Mashauri kwa mother pia na step Buda, alafu Mwandoni kwa mother. So mimi tukiwa hapo Mashauri ndio nilitoka nikaanza kukaa solo Pakistan.
Sasa hii culture ya kuanza kuchukua kumendi matatu, sasa ulipata ukiwa Bamburi ama ulipata ukiwa wapi?
Yeah. Matatu from nikuwe mdogo bro.
Eh.
Madhangu alikuwa alipe fare sababu yangu. Sababu unajua wanaume ni wanaume tu.
Mm.
So anatumia mimi kama bait, yani as in, mtoto wako nini, alafu mimi niko like na ham venye matatu yaendeshwa ile. So yani automatically huyu dereva yuko like, mazee, mwache huyu. Alafu sasa mwanangu ni star, ni actress, so alipi.
Pia
Ishajulikana.
Unanipata?
Mm.
In order dereva kama anataka kumtongoza hiyo ni yao. Lakini mother alikuwa alipi.
Hiyo ni pande yake.
Mm.
Na sasa hii nikimuuliza nasema, bana wewe ilikuwa tu una vibe, watu wanakupenda, so mimi silipishi gari. Nikikua sasa nursery, mazee yani Gademitt ni mtu mwingine. Nursery ama lower classes of my primary nilikuwa natoka chuo peke yangu nikija paka Mwandoni hapo ama Barisheba, natoka solo sababu watu wa matatu wananijua, sio? So interest ikaja wapi? In order gari ijae, sawa, watu wa chuo wanataka tembea na mimi, ni watu wangu, sawa, mimi ndo storyteller, mimi ndo mtu wa vibe. Watu wa Bamburi wote tutapatana Kobil. Shout out to Ganjoni Primary, ilikuwa the Ganjoni Primary. Tukipatana na watu wa Bamburi pale, mimi ndo nachagua matatu ya kupanda. Automatically makondakta wakiniona wanajua azi mimi naja na mboga.
Anajua unakuja na mbogi.
So tukipanda ile gari mimi silipi. Ikaenda hivyo mpaka high school. So by the time niko high school napata interest fulani nikiwa Saturday na Sunday nimekaa maskani fulani hiyo base ya Mashauri opposite kwa kahawa. Nimekaa nimetulia. Oh. Twenzetu Bamburi. Wanajua azi nikiwa pale kwenye gari yajaa tu hivyo tu. Yajaa haraka haraka. Sasa nilipomaliza chuo, uncle yangu alikuwa yo drive mat mpaka sasa hivi. Akaniita akaniambia, instead ukae home, maana yake nilikuwa interested na traveling theater na niko jiji napiga piga traveling theater zangu.
Kayaido.
At the same time akipiga simu akiongea na mimi niko like analia bana, bana nataka vitu fulani fulani za kuongeza hivi na hivi, sio?
Mwani.
Akaniambia wewe rudi Mombasa nitafute. Sawa, akanichukua siku ya kwanza na kufuka. Siku ya kwanza akinichukua mwanangu tukaingia kazi. Nikawa tu hii kitu yafanywaje?
Hiyo ndio ya kwanza uliingia kama conductor.
Conductor. Maana siwajua, najua wazi conductor yafanyaje.
Mm.
Yeah.
Najua wazi yafanya nini. But mimi kukaa ilikuwa mimi siiti, nasimama tunafungua mlango afu naambia oe, gari hapa.
Ona haya vile hujazoea kazi eh.
Gari hapa. Unaendelea? Gari hapa. Oe, gari hapa. Naambia ita bana, ita watu, sio muoga, sio nini nini. So yani bro, first steps lazima kuna nini fulani tu itilafu za hapa na pale. But nili flow vizuri sababu watu walikuwa wananipenda. Say wanaingia wana kwa kazi yote, kiwa mtu ni ba mdogo alafu ni msafi, ni mcheshi, watu automatically tu wanaona blend na wewe.
Wanakumind alafu.
Vibe yako ikiwa right unakumind.
So nikaingiliana na watu fresh from kupeana change nyingi nyingi mpaka nikaja sasa nikaelewa.
Ushapeana change nyingi sana.
Nishapeana change nyingi mpaka nauliza, mbona pesa inakuja hivi? Mazee bana, hizi mazee. Kwa mtu nadhani hii ni noma, lakini kuna wakati fulani enzi za kuhonga mapolisi.
Yeah.
Sawa, kama mwakumbuka ukienda town City Blue pale ilikuwa kuna roadblock ya kwenda
Mm.
Pale bridge pale.
town.
Eh, mpaka leo iko.
Bridge
Ama ilitolewa?
ya kwenda hakuna,
Ile ya pale chini ama pale juu?
Siku hizi hawako sana.
ya juu ilikuwa ni juu before bridge.
Oh, ya juu. Oh, eh.
Sawa, before bridge kulikuwa na roadblock.
Hapo kulikuwa mamwera pale walikuwa mpaka na kile kishedi chao pale.
Mpaka ile kisheli eh.
Bas kabisa.
Kwanza unasema pale chini, lakini ya juu sana.
Azi juu wanachukua 50 50. Amini usiamini, mimi nilienda bana ile mbio mbio nini nini, naitisha pesa naitisha pesa, kufika pale mimi nikatoa tu mkono nikapeana afu nenda zangu.
Kufika kama ilikuwa usiku kama 8 something. Kufika kama majengo majengo kule tukienda, mama fulani amenipatia 500.
Kudadade.
Nataka kumrudishia change, mimi nalia like, oh bana, uko nipa jero bana, iko wapi?
Iko wapi mia?
Angalia iko wapi? Naambia nimekupa jero kijana, acha uwizi, nimekupa jero. Naambia mzee, mimi sina jero lako. Kitu ika click, nikasema nimepeana pesa kule.
Ule mwera ule.
Ama labda nimempatia jero na mimi sijui. Ikabidi nikamwomba dereva pesa zake za juu juu.
Ndio ulipe change.
Nirudishe change huko. Alafu kurudi sasa confidence yangu nikaruka ile nani, tukasimama pale Nyali Bridge Hospital. Nikaruka nikarudi. Na wajua wananijua. Bana bigi vipi? Rasta. Vipi bana, nini mbaya bana? Uko mtu anakufukuza? Niambia bana njoo kidogo. Akaja kando, mzee. Nimekupatia 500 kidhani ni 50. Wewe kijana nimeiona lakini venye rafiki yangu. Wallahi bila akanirudishia.
Akakuregeshea?
Kurudishia.
Akiamua alirudishia.
Sijai wapeana hongo mpaka warudishiwa.
Wallahi alirudishia. Angalia kama wa watch. Bro, kama wa watch wewe afande, kama wakumbuka wallahi. Njoo tena mimi nikupeleke lunch, tuje biriani fresh na soda.
Au sio?
Alirudishia. Huyu jamaa alirudisha.
Alielewa komboka kweli wazee.
Na from hiyo time sasa ilikuwa sasa nikipewa pesa hapo hapo na kurudishia change yako hapo hapo.
Unaangalia change.
Shika shughuli zingine. And that's it yani. Hivyo ndo nijipata kwa matatu.
Lakini hiyo ndio mara ya kwanza nimesikia mtu karao amerudisha do.
Mimi yani nilishtuka kwa uzuri, nilishukuru
Lakini huyo ni mpoa mazee.
kabisa.
After hapo labda washaipata chance tena ukaja ukapewa gari kama dereva sasa.
So mimi kukuwa conductor, nimekuwa conductor from 2015 ikaenda mpaka hiyo time nikiwaambia kwamba nilienda. Mimi I used to juggle art kidogo, matatu kidogo, art kidogo, matatu kidogo. So until sasa late hapo 2018, hapo ikiingia 2018 ndo nikaenda hivyo, nika travel, nikapata the chance of kuingia driving sasa. Nikaingia driving kule, manake grand yangu alinichapia tu logic tu fulani, ndo ananiambia sasa wewe wakimbia kimbia hivi, wewe ni kijana sasa hivi utakuja kuwa na kitumbo kidogo, ama utakuwa mzito, ama utakuwa na injury fulani yenye hutaweza kukimbia kimbia kama conductor.
Sijui kujishikilia mwenyewe sukari.
Na kazi sahi vijana wanapewa kazi hizo za kuhepa hepa. So bana, ingia driving. After driving utakuwa na uwezo wa ku drive mwenyewe, sio? Alafu pia truth be told, madereva wanapatiwa hiyo respect na abiria, straight respect, unapata? Kajita mkutano kama siku mbili hivi. Kaambia poa.
Kasema fresh.
Nikaingia zangu driving hapo after 21 days nikapata nani yangu PDL yangu safi. Nikasubiri I think sasa mimi sikungoja ati nipate hiyo DL ile interim ile. Niko zangu Garden City, niko zangu wapi huko Two Rivers na gari ya nini, gari ya Grand ya nani inaitwaje hii? X-Trail ile old model. Niko nayo. Niliporudi huku 2019 sasa kufika tu hivi. Oh, vipi mwanangu utaingia tatu, utaingia nini? Cheki, mimi dereva sasa. Mimi dereva sasa.
Sasa imederek.
Mimi dereva. Na ndio hivyo, nikawa dereva mpaka sasa hivi.
Hujapiga bati tena tangu hiyo day.
Zizi sijapiga bati tena.
Sure.
Sijapiga bati tena.
Na sasa content sasa pale ulionaje like culture imekuwa let down mpaka ikaku inspire maybe you change the game?
So culture naweza sema culture, content ya culture ilikujaje? The moment niliamua ku rebrand ama kurudi, I was Big Daddy Junior kitambo. Naweza ingia kwa YouTube
Hatujaongea hata za Big Daddy Junior kwanza.
ukiingia YouTube ukitafuta Big Daddy JR, Big Daddy JR, utapata hapo clips kidogo.
Je.
So I decided nikirudi nitafute jina nyingine. Na mtaani ama household pale vile kwa mkwetu ilikuwa napenda kusema Gademitt sana. Nikifurahi Gademitt, nikijam Gademitt, nikinini.
God damn it.
So na Gademitt basically it means God the meat. God
Yeah?
Ni kama kushtuka vile.
the purpose, God the meat. Katika hiyo kizungu ni kukaa sama kushtuka. But yangu ni God the meat, God the purpose, God the positivity, God the reason why you wake up each and every morning. So God that meat. Sasa mimi King
No,
Guard that meat.
of guarding the meat.
Oh, unajua hiyo time yote najua ni hiyo god damn it ya nini, god damn it.
Ndio hiyo sasa,
Kumbe ni oh god damn it.
God damn it.
God damn it.
Ndio maana sasa navuta hiyo D E, hiyo god damn it, ni god damn it.
Ah, nice. God damn it. Damn it.
Lakini sasa nimeiweka artistically imekuwa god damn it. So I'm the king of guarding the meat.
Ah, nice, nice, nice.
I'm the king of, manake there are so many people who are unseen, who are unheard, na wanaona kama mimi ndo naweza waongelelea ama naweza waoneshea, sio? Nikionekana mimi kuonekana wao, and I'm all about the community. Unapata, na society. So kwa sababu kwa nini nime base na culture mat all the time, I wanted to be an interviewer. Sasa nimekaa nikiangalia akina Kobi Kihara, akina Mwanyiga Shila wakifanya ile AM Live, nikakaa nikaangalia JKL, nikakaa nikaangalia, name them all the interviewers, eh.
Yeah.
Naangalia naona like wao ndo mabosi katika zile interviews. Hata sasa hii hapa hivi, I'm sorry to say, nyinyi ndo mabosi katika interview, but my interview, the guest is the boss.
Yeah.
Siku zote.
Umepata?
Sijakupata, hebu explain.
So nimekuja nikaangalia nini? Mungai Eve alipoanza alikuwa afanyaje? This is Eric Omondi. Ikaenda ikaenda ikaenda, this is nani, this is nani, this is nani. Anahoji ma guests. But akafika mahali yeye ndo kusema huwezi muita mahali appearance mpaka mlipe hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Basically mimi guest wangu ndo kusema.
Amefanya kipindi kinamhusu yeye zaidi ya kumhusu aliyemuoja.
Unapata?
Yeah.
So hii kipindi ni ya watu. I wanted to come back, naandika spoken word, I'm doing storytelling, but nataka kuinterview watu wenye wanaonekana, tuseme example kama wewe hivi.
Yeah. Yeah.
Unaonekana kama rapper.
Yep.
But what if nikikuinterview unieleze story ya unemployment, unieleze story ya early marriage. Labda kuna mtu kwenyu amepitia early marriage na aweze iongelea.
Yeah.
Instead of mimi niongee rap na wewe, rap ni kitu ya kawaida.
Tuongee kitu ya nimekupata.
Acha tuongee early marriage.
Yeah.
Niambie nani karibu na kwenyu. So I'll start it, yeah, I'll start it as a piece.
Nini ume experience?
Ni fulani nilipata nyumbani nikasikia hodi nikadhani da, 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 da. I'm telling about my sister. Alafu nikuulize, hiyo ni early marriage kwetu imefanyika kwetu. Wewe kwenyu kuna mahali iko imeingiliana? Of course iko. Ama hakuna?
So unaipiga kama piece?
Iko ama hakuna?
Bado hakuna, lakini nimeiona.
Those issues zina affect kila mtu hapa. Hata kama si dadako ule wa karibu, lakini
Umeiona?
Nimeiona
Majirani,
imepitia kwa mtu
actually.
mabeshte, nani nani, sio?
wa karibu.
Yeah, neighbors.
So I'll interview a story.
Yeah.
Manake mimi pieces zangu ni storytelling.
Yeah.
There's no piece yangu ati mawingu, nyeusi, blue, nyuki, hakuna piece kama hiyo. Piece yangu ni day fulani jipata ndani ya bar. Hiyo bar pande ya left, yani you see the imagery of my story. So I'll tell you a story, you tell me yours, sawa, without kugusa rapping issue, ambapo your fan amezoea kuona,
Yeah. Stories za rap, za music.
so anakusikia zaidi na anasikiza zaidi. Hiyo ndio nilikuwa nataka nirudi nayo.
Ah.
Nikafanya episodes kadhaa, ziko YouTube. KEENG GADEMITT. Nikafanya episodes kadhaa. After kufanya hizo episodes nikakaa nikajiita mkutano mimi na watu wangu, like sasa episodes ziko zishakuwa, ni nini yenye nitafanya ni stay relevant kwa watu, sawa?
Yeah.
Branding,
Yep.
awareness, self awareness, ujijue na ujuzi wa watu ni nani. Gademitt ndio hiyo imekuja na Quincy Bilal. So Quincy Bilal ni mimi, Gademitt ni storyteller wa stories za Quincy Bilal.
Persona. Ah, yep.
Unapata?
Yeah.
So hizi story ni zipi? Story ni hizi every Monday kwa IG, every Monday kwa WhatsApp. Sawa? Story, story, story. Story ndogo tu, 1 minute story. Imeenda imeenda every Monday from I think 2024 January nikarun mpaka kitu kama May. May ndo nikaja na branding sasa. Nikaandika brand fulani, logo fulani iko na Quincy Bilal, Na King Gademitt. Ikauza vizuri, nashukuru. Nikapata mjanja mwingine, my grandma bado. Akanambia, cheki, Quincy Bilal ni jina lako. Either uweke Quincy Bilal ama uweke King Gademitt.
Au Gademitt. Bas.
Sawa? Nikaweka polls kwa watu. Watu wangu karibu kama 20 people.
King Gademitt akawin.
Cheki, mwataka hii ama hii? Akanambia ama wakaniambia hata hiyo King itoe.
Potelea.
Manake there is a woman nataka kuwa Gademitt.
Kuvaa by the
Haizi vaa King.
kuvaa hiyo brand kweli.
Sasa yeye ni queen. Ambapo sasa nikaeka hii crown
Na Gademitt.
na G. Huu ni king, huu ni queen. Na bado kuna G. Hapo ndo tukaja sasa Gademitt. So tukiingia August, September, October, nikapatana na TikTokers wawili watatu. Shout out to Notorious, Bilaki, Babas, Benjamil. Yo, tawataja wengi sana. Kapatana na TikTokers kwa issue ndogo tu. TikToker fulani aitwa Notorious alikuwa na beef fulani tu kama kiki na watu walikoni madem fulani. Shout out to Darafa na Sweet Moyo. Walikuwa na beef tu hizi hizi ndogo ndogo tu. Watu walikuwa na watu Kisauni, watu walikuwa na Kisauni. Hiyo day nikikaa na Notorious napata voice note ametukanwa. Ah bana, watu wa Kisauni nini? Kaambia bro, iko hivi, nitakuchorea kitu kidogo ujibu hawa watu. Maana naona wamekuzoea na wamekutukana.
Yeah.
Leo hizi vitu na sasa mimi nakuandikia kitu uwajibu.
Kasema ni ghostwriter wa beef si.
Notorious akaniambia nini? Ah mwanangu hakuna bana. Mimi sifanyi. Tufanye sote alafu wewe utaisema. Nikamwambia mwanangu bro mimi tutaifanya sote. Na hivyo kwa mtandao kwa TikTok yake iko.
Kasema sawa twende nalo.
Tukapiga. Sasa nilipopiga hiyo, ai ai ai. Oh mwanangu kwenda kuchukua rapper, kwenda kuchukua msanii, mshairi, sijui poet, sijui nini. So yani wakataka nitoe zaidi, nitoe nyingi. Na kutoa nyingi any better way than kukuwa na account yako. Ndio nikafungua account yangu pole pole, ikawa sasa nazitoa Monday na Friday I think. Hizo hizo tu poetry pieces, 8 lines, 16 lines. Imeenda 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 until sasa kuingia sasa December ndo nika rebrand sasa logo official.
Yeah.
Ile nyingine stock iliisha December last year, nika rebrand logo.
December last year.
Rebrand logo sasa January nikafungua like 20 pieces zile za inaitwaje huwa ni limited
Na test the market. Limited edition.
edition, kwamba ni 20 pieces zikaisha zote kabisa. Cheki, angalia, hiyo ndio kitu wametaka, twende nalo.
Kasema kama zinaenda siziende tu.
So from August mpaka kitu kama hiyo December ilikuwa nisha shoot hizo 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 interviews zenye naambia interviews na watu, but ilikuwa mimi niko hapo kwa frame.
Yeah.
Sasa kuja kama hapa mwezi wa pili, wa tatu, wa nne tukiingia, ndo nikakumbuka like wazee, mimi ni mtu wa matatu, sawa, mimi ni mtu wa street, na for all these years hiyo idea ya hiyo yenye wasema ya event nilikuwa nayo 2022, but sikuweza kuifanya, manake lazima in everything lazima process na strategy.
Kuwe na process, yeah.
Sikuweza kuifanya hiyo time sababu waenda wapi, wewe ni nani, ulianza yani unapata. So hii hapa imekuja, wewe ni storyteller, wewe uko na nini, wafanya hizo interviews sawa. Sasa nataka ufanye hivi, tengeza kitu yenye itaingia kwa jamii, heart to heart experience. The same way zile interviews they were long, 30 minutes ni nini. Hii ifanye short, on point, intro, question, answer, outro, question. Sawa?
Swali moja.
Naam.
Azinunuliza swali moja.
Yeah, ina depend na vibe.
Zile anazifanya.
Ina depend na vibe.
Yeah.
But ile ending inakuanga fresh sana.
Vipi uko fresh?
Angalia watu wako, angalia watu wangu, waambie god damn it.
Kabisa, kabisa. So at first katika zile interview za kwanza ilikuwa ni intro yangu hiyo Naingia kwa frame peke yangu. Oh, government inatambua kama Quincy Vilal, lakini umati shamba mimi ni King Gademitt. Sasa leo niko na huyu kijana. Sawa, the frame inakuwa kubwa.
Yeah.
Kama zee, vipi wakikuita wanakuita jina gani? Yo, safi kabisa V. Leo niko na V. V, nasikia wewe ni rapa mkali sana.
Vibaya sana.
Lakini sasa achana na hiyo mambo ya rap. Mimi nitakuuliza, ukiingia Makadara, wewe ni mgonjwa sana sana sana, umeingia Makadara, unataka kuandaliwa ama kutibiwa ama kuangaliwa.
Tumie.
Alafu ghafla bin vu kwatokea mtu, emergency exit yafunguka, there's an accident, so there's a person who is more important than you. Waachwa wewe, yashughulikiwa yule.
Anashughulikiwa yeye.
What do you think about that situation?
Oh. Unaniuliza sasa ama hivyo ndio nimekuwahi.
Umenipata? Nauliza hivyo, wajibu. Ukishajibu, nakwambia sasa angalia, nashukuru sana, angalia watu wangu na waombe God damn it.
God damn it.
Something brief.
That was the first one.
Yeah.
Until siku fulani tu nikiwa mtaani pasei, nikaona gari mpya imetoka. Umepata?
Matt.
Matu mpya imetoka. Nikakumbuka there's someone nilimwambia afanye hii kitu lakini akapuuzia kufanya. Let me do it myself. Oh, vipi bro? Freshi? Poa. Naona nganya kali, yaitwa nini? Yaitwa hivi na hivi na hivi. Yaanza lini? Yaanza siku fulani fulani. Wewe utaendesha? Mimi nitaendesha. Pigia honi. Bo, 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 bo. Safi kabisa. Angalia watu wangu wambe God damn it. God damn it. Fuck. Nikapost saa 10. Ikifika kama saa 11 hivi, iko na 5K views. Sikuamini, yani sikuamini. Maana sijaifikisha hata 1000 views at that time. Ikifika saa 1 10K.
Sema
Ikifika siku oh, yani nilishtuka.
Najua hiyo feeling.
Sasa nilimpa mtu idea, hakuitumia, nimeitumia mimi na imebenefit.
Nilishtuka. Nitumia mimi. Na hiyo ilikuwa hivi, my POV.
Kwa simu tu.
My POV hivi. The other one ilikuwa paka niite mtu, ani mimi. Hiyo ilikuwa ya kwanza kufanya hivi.
Moja tu.
Mimi ndo na bonga behind. Unapata?
Ndio karealize kumbe hata haina haja ukuwe kwa hiyo
Hivi sasa hii
Hakuna kamera, hakuna
frame.
haina haja ningie kwa frame.
nini, wewe na simu yako.
Unapata? Ukienda kuangalia hiyo post sasa I think ni 280 something K views. Hivi sasa. Nimeipin hapo ya pili ama ya kwanza kwa TikTok. So nikaenda nikajiita mkutano mimi na watu wangu, tuko like sasa angalia. Mimi nimekuwa kwa frame sana all my life. Nimekuwa kwa limelight. What if sasa nianze tu kupeana watu tu hiyo. The same same yenye nimewambia watu ndio muhimu. Not me.
Na bado kuna art yako unafanya kando.
Umenipata?
So bado utakuwa kwa limelight kivingine.
Niko bado.
Yeah.
Bado jina ni mimi. Sawa, it's a company but bado ni mimi. At the same time nasema nini? This is a movement. It's all about the people, not me peke yake.
Yeah.
Sawa? So nikaamua sasa let me capture the matatu industry because it is not seen per se in Mombasa.
Kwanza ya Mombasa ilikuwa haiko.
Unanipata? So nikaingia kwa talks na research, kaenda jiji, nikajaribu kuchungulia chungulia Mombasa haisemwi. Magari ikitoka Nairobi wanaenda paka KCC, CBD kufanya nini?
Magari Nairobi inakuwa na launch, inafanywa launch everything, yeah.
Umenipata?
Tulikuwa na inaitwa Thriller hapa. Tunatambua Thriller.
Natambua Thriller.
Yeah, so alikuwa ametuambia kuna project mlikuwa mmecollaborate. Ilikuwa iliendaje hiyo project?
Yeye ndo atawaambia. I'm not in the right scene ya kusema.
So yeye ndiye alikuwa like project ilikuwa yake, akakunini ama project ilikuwa tu co-owned, sijaelewa.
Yeye alisemaje?
Alituambia tu mlifanya project by the way, hatukumwingilia ingilia sana juu tulikuwa tunaongea story nyingine.
Alafu mimi pia sifai kusema pia.
Ah, ushaanza.
Itabaki hivyo. Sipendi kuongelea mtu mwenye hayuko.
Lakini kwenu kati yenu juu pia yeye anataka kutoa matatu za Mombasa kwa hii culture. So kati yenu hamna zile beef ama mna wakaje?
Mimi ni mrasta mwenye mimi ni mrasta mwenye nakula nyama.
Ama kila mtu anawaka kivyake tu?
Vile inafaa. Na nilicheck uliweka event fulani recently, ulikuwa una advertise.
Haikuja venye itakuja tu.
Sijui kama ilikuwa yako ama ilikuwa wewe ni influencer.
Ndo nakuja hapo sasa. The moment nikafanya hizo research, nikaenda jiji, nikachunguza chunguza, nikachungulia, nikaona there's a niche. This is a niche kuwa Mombasa hakuna.
Let us embrace the culture through my content ya kutafuta each and every person. Manake bro, the moment I talk to you, utakavyojibu ni straight. Yangu haina script. Nikikupata umeboeka, umeboeka.
Tunaanza hapo hapo. Wewe kama umeboeka wajibu umeboeka.
Nikikupata una furaha, una furaha. Na bahati nzuri sijaipata ati oh vi ati bwana angalia mbona anapiga oh vi god damn it, vipi bwana fresh.
Msa Wapiga content, lakini wapiga content peke yake hapa Bamburi, route ya Bamburi yenye unajulikana, ama wapiga content route zote?
Inaingiliana. So at first nilianza Bamburi na watu wa Chuda.
Yeah.
Sawa? Katika zile insight nikapata, manze, angalia rafiki yangu bana dereva pia mtu hapa. Sawa? Of course na wajua jua kiasi, lakini nikapata kujua zaidi sasa, sababu waambiwa lazima uende down ukaangalia watu vizuri usikie wanasema nini.
Yeah.
Niko na content kibao bro. Sawa? Za maskani watu, za passengers, za madereva wengine, madereva wa trailer, madereva wa basi.
Kwa hivyo content hivi
Ziko mingi. I have more than 800 episodes bro. I'm yet to post. Na bado nikishuka sahi nikienda stage mwingine na vipi goddamn tutapiga video?
na bado uko bado
Poa.
piga kitu.
Twende. Unanipata? Maana I believe niliambiwa kitu na Ekodida, niambia cheki, wape kuwapa. Usiache mtu nani. Wape kuwapa, eka.
Piga kupiga
Sawa? Nilisikiza pia interview ya Chris Brown. Alisema yuko na 1800 unreleased.
songs.
Na ni sahihi ako na 1800. Na zote ni zile ziko ready.
Bonge la challenge.
Ziko ready. So yani mimi bro niko na 800 something videos. Yani editing na tupa.
Ukitaka kuwa best lazima utrain hivyo.
Editing na tupa.
Lazima uwe na projects zenye hata uonyeshi watu.
Sana. Kabisa. Ndio maana ukikaa kidogo ukisikia kunitokea issue ya light skins, niko na talk ya light skin.
Uko na video, uko na kitu.
Ukisikia kuna kitu fulani ya watu wafupi, niko nayo. Ukisikia sijui watu fulani mademo matako, niko nayo.
So sasa ilifikaje mpaka ukaamua kuweka event?
So katika ile strategy siku zote nakwambia my team, I have my team. Tuko like hizi content wafanya goal ama vision ya sasa. Unajua ukiwa na goal, eka goal ya 1 week, goal ya month, then tukaweka goal fulani in certain days ukianza ku receive this viewership, there is a uwezo ya kuweka kitu fulani fulani. Unapata? Hizi mambo matatu, hiyo story nawaambia ni June tu. June hapa juzi. Unapata? But nikiwaambia there is a person nilimwambia afanye hivyo akakataa.
So umetuambia hiyo. So ulimpa idea akailalia.
Sawa? Akalalia. Sasa hii nikaanza. Nilipoanza kupick advisor wangu na watu fulani waliotaka wakaniambia cheki, this is the chance hii tutengeze poster na tufanye ile kitu. Tukaingia sasa research na strategy ya kutafuta partnership. Wakaanza kukataa partners. Watu fulani tu star taja wakakataa. Sawa, wakidhani itakuwaje bwana, itafanyika. Ikafuata watu fulani wakaitikia. Sawa?
Yenyewe si kila mtu anaonanga value kenye wewe unaona.
Man, na vision yangu ni 5 steps ahead.
Yeah. No, not everyone sees your vision.
So nikafuata wengine wakakubali. Shout out to Brayo Nexus. Sawa, akina Ali. Sawa? Na wengine zaidi, Shakir, wakakubali, wakaiona, wakaniambia cheki, wewe fanya hivi na hivi na hivi na hivi, usichoke.
Yeah.
Watu wengine screenshot zao niko nazo. Sawa? Wanatumia mtu, cheki, acha tuone atafika wapi. Niko nazo screenshot zao. Yaani naangalia daily wazee wananisalimia
Every receipts, bro. Always daily keep receipts.
Wananisalimia, oh god damn it, naangalia nasema god damn it, lakini nasema
Wewe nakujua.
niko na nini yako lakini fresh tu. Umepata? Tukaenda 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 paka tukapanga kila kitu iko sawa. I know the guest who will come, I know hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tickets tukatengeza, tukaanza kuuza tickets. Mtu bado yasema mazee angalia cheki, acha tuone nani ataenda. Najua guest ni nani atakuja, afu anaambia acha tuone. Sasa wewe acha tuone sasa.
Bana hiyo.
Sawa. Tukaiandaa ikawa fresh, 9th August ikafanyika.
Zile shit.
Guest alikuwa nani? Abdulswamad.
Bana nilicheki hiyo shit man, nilikosa juu ilikuwa birthday yangu.
Usijali.
Lakini najua kuna ingine na kuna ingine zaidi.
Usijali, zingine zaja inshallah.
Fresh.
So
Young Gotti. Young Gotti. Young Gotti.
ifanye ikafanyika, watu wakafurahi. Sawa, wakufika walifika. Sawa, 3 weeks earlier there was a nomination link. Watu wakajinominate, watu wakavote 16 16 16 in every category: best driver, best conductor, best graphic designer, best matatu na best nini, na sao moja, na sao moja, na sao moja. Conductor, driver, graphic designer, matatu, wala na sao moja. Ah, na sao moja, god damn it, shit.
Ilikuwa
And sound, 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 best sound.
best sound ngoma.
Mat gani kwa ngoma inapiga. And wenye walikuja na wakapata bahasha kutoka kwa governor.
Kwa county.
Na godfather wangu pia ama patron Mahmud Nur pia alikuwa pale. Mtondo wake,
Madereva wengine waliichukuliaje like hizi na plus na Masako, were they waliiona ni
yeah.
Like wali embrace ama waliona kama unakuja unawatumia kugain
kitu ina
The circles walikuwa na mimi, the drivers percentage kubwa walikuwa na mimi, percentage ndogo ni yao wenye nakwambia wao wenye boss wao niliwa approach wa kwanza wakakataa, alafu sasa walipo find value wakaanza kuleta maneno fulani za like, ah bana, sisi pia tulikuwa tunafanya hivi, tutakufanya hivi nini, so yani wanakufanya lakini mbona mjafanya
watiaji lazima. Walipoanza kuona yenyewe hii kitu alikuwa nafikiria yenyewe ina make sense.
kabisa. Sasa hii wanataka, walijaribu kutaka kukua ndani when it's late, ama wanajaribu kufanya mambo yao zengine yenye obvious mkifanya itakuwa ni ah, goddammit, atafanya.
Ajaribu sasa kuleta competition sasa.
Umenipata? Na ikafanyika 9th August. So wakadhani bado content hakuna. Content ziko. Nazidi kuleta content mbaya sana.
So una plan gani ama una mipango gani na hii content ya culture ya matatu culture za Mombasa?
Sasa mimi ninavyokuambia, it's not about culture peke yake. We are many ama niche ziko nyingi. Nikikuuliza mtu fulani, mtu fulani labda unajua huu Two Chains?
Two Chains.
Two Chains, Two Chains.
Two Chains, Two Chains, yeah.
Msanii to change,
Msanii other than rap anafanya nini tena?
ana host mavipindi,
Ah, no, sifuatilii Two Chains.
Nyingine.
ana act,
Ah, sawa.
Two Chains ana?
yuko kwa BMF, yuko kwa nini, mimi nimemuona akihost zima vipindi za watu kula chakula
Nyingine. Nyingine.
I don't know.
and shit.
Chakula. So akona restaurants kadhaa.
Okay.
Research utamcheki. So nikaelewa kwamba it's not about one thing yenye itakuweka juu.
Yeah.
What if students ama wengine copycats wataanza kukuja? Utafanya
Nah, there's always someone who can do it better.
Unanipata? It's not ati napatia na idea, but idea ni zangu, videos bado ziko ama zitakuja. Matatu culture iko.
Mtu mwingine anaweza toka kesho akaichukua mahali umeiacha akaifanya zaidi yako.
Sio? Umenipata? Na lazima nikubali maana keki ni kubwa. Mimi siwezi onea mtu chuki.
Kila mtu anaweza piga piece.
Sasa ni up to wewe ndio uhakikishe vile huyu akichukua hii, yani unabakia bado relevant.
Umenipata?
So mimi niko ready kuipeana.
Uko unafanya hii na hii.
Lakini niko na nini zingine za kufanya?
Uko ready kuipeana ama uko ready kukula na watu?
Mimi niko ready kukula na watu, lakini mpaka watu wawe na njaa. Wasipokuwa na njaa
Lakini sasa huwezi ongelea kuhusu njaa yangu mpaka uongelee wewe unashughulikia njaa yako, si ndio?
kabisa.
Exactly. So
Alafu sasa the reason why nimesema hivyo sababu niko na vitu zingine za kufanya. Sitabaki kwa baba ya mtu mpaka baadaye.
true.
Sio? Lazima niangalie mimi pia ni brother ya mtu, mimi pia ni mtoto wa mtu. Mimi si baba wa mtoto wangu peke yake. Sio kama wanaelewa.
Mm. Wewe kama baba.
So hivi sasa I shot some videos nikiwa in front of the frame, lakini bado sijazitoa, sio? Na all the videos are not for Matatu Culture. Hivi sasa Matatu Culture haimaanishi nitaacha, but I'll open up some branches.
Mm.
Labda nitafungua ya nini? Labda nitafungua ya makeup.
Mm.
Nichukue cousin yangu fulani ama sister yangu I handle. Labda nitafungua ya toys za watoto. Nichukue labda one of my niece ama nephews aende nalo.
Bas.
Hizo zote ni biashara. Sasa
Na uko restricted.
watu wanapenda kuweka chuki mahali fulani. Utaenda Bamburi utaona huyu yuuza viazi, yuuza viazi, yuuza viazi, yuuza viazi.
Pilau.
Pilau, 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 pilau.
Beza pilau Bamburi dadadeki.
Huyo uza pilau. Wewe si uuze kamongo ama uuze nini bajia.
Sasa watu wengi wa biz.
Unanipata?
Huko lakini wana trend na hiyo jina la Amo. Sasa unajua ukiweka tu Amo hakuna, haina copyright.
Kwanza ya mo.
Unanipata?
Kila mtu akiweka Amo, na sasa mtu ameona TikTok Amo anauza biriani, mtu atakuja nunua
Sasa mimi
Sasa
kwa Amo, ajui ni Amo yupi yuko right.
niambie mtu sahihi afungue base ya Mokimo.
mimi nimekuja
Atapata watu ama atapata watu? Mokimo peke yake atengeze
Tapata. Tapata.
by the way anaweza pata.
mokimo safi na nyama safi. Daily bro ni hapo tu peke yake. Mtakuja ama mtakuja?
Tutakaa.
Wazungu pia watakuja like, hapa kuna Kikuyu dishes hapa. Acha niingie.
By the way, idea ni kali. Kikuyu dishes.
Lakini watu wanataka wasonge pale.
Pilau biriani.
Sasa mimi na hivi tu siri tu. Matatu culture iko ndio. Ukija wengi hapo hivyo, sijakataa muje bas.
Lakini sasa concepts ni tofauti.
Iko mwingine atashoot
POV yangu ni tofauti na POV yako.
nice. Iko mwingine ya shoot matatu ikipita.
Na mwingine ako na drone.
Iko mwingine ako na drone. Lakini mimi nimekuja kuinterview huyu mtu mwenye bro, huyu mtu gari ziko na gari haina uhai bro.
Wewe unampatia story, hataki kujua gari tushaliona, tunataka kujua pilot sasa story yake.
Huyu mtu ndo ako na hiyo
Huyu ndio unaweza gari huwezi interview.
Alifikaje mpaka mwenye gari? Unajua pia pale kwenye gari lazima kuna ile trust, mwenye gari lazima akuamini ndio akupe gari lake.
Umenipata?
Sasa lazima tujue nini inafanya mpaka mtu amepewa hiyo gari, kitu gani about the driver.
Na hiyo ni one of the question ya episode moja tu. Oh, vipi fresh? Gademitt kuna kuita nani? Mimi naitwa Ali. Safi, Ali bana, nimekuona hapa more than 5 years. Iko kijana wangu fulani amesoma form 1 mpaka kaja akamaliza. Uko hapa hapa kwa hii gari ama hii kampuni. Ni nini afanya hubo? Bana wajua ni hivi na hivi na hivi. Wewe kama wewe pia ulikuwa unataka kujua mbona. Au utaangalia Ali kumbe mazee yaaminika. Hata mimi sasa hii nikiona kazi fulani fulani nikimuita Ali atafanya na uaminifu, atakaa sana.
Naweza mpa. Anakaa mtu anaaminika.
Lakini gari ya Ali ikipita nikipiga picha alafu itapita itaenda.
Haina story. Gari ya inasema Bamburi Mtambo.
Kesho kutwa kuna gari nyingine. Kesho kutwa kuna gari nyingine. Hiyo nyingine. Sasa I tried to give that person hii kitu afanye, akakataa. Nikaianza mimi mwenyewe. Sasa naifanya, yalalamika kwambia oh, wajua mimi ndo nafanya hivyo, mimi ndo nilimweka hivi, mimi ndo na yo, damn it man.
Fanya hivyo.
God damn it.
God damn. So okay. Hii busy ya mat. Mimi kama mimi mse sijaifanya busy ya mat. But nimekuwa na wanangu wengi kibao nimeona wakifanya busy ya mat. Na kulingana nao wananishow. Nimekuwa tuanze kwanza na madonda, mabeshte yangu.
Yeah.
Wananishow hii busy iko na do. Hii busy mi kama nikiwa na gari yangu, si ile unapewa ti trip, uko na gari yako.
Yeah.
Niambia mimi na make do fresh. Lakini sasa ukicheki madonda wengine bro, hawana nguo ni zile zile bro, mtu ampiga nazo miaka 6 abadiliki, ana kai fiti.
Kabisa, kabisa. Yeah.
So rada ni gani mse juu hii busy na do.
Kabisa.
Busy lakini sasa itakuwaje iko na do, lakini sasa wenye kuipiga Hawachukuliki na heshima. Venye ulikuwa unasema madere ndio wanaheshimika.
Kabisa kabisa.
Lakini saa zingine ni vile wanajipresent, si ati watu madere wanaheshimika ati sababu ati ni madere, ati watu wanadharau madonda juu ni madonda.
Yeah.
Saa zingine ni venye unajipresent.
Kabisa.
Umekuja uko na ngui mchwara mchwara nini, mfuko yenye unaweka pesa pekee ndio imeshon, iko fresh, lakini pia yenyewe imeshonwa mara kama 7.
Chafu.
Sasa unapata hawezi heshimika yani.
Kabisa kabisa.
Unaget?
Yeah.
So madonda kama hao unaweza sema rada ni gani? Ni ukosefu wa management ya do ama ni rada ni gani?
So naweza sema kitu fulani. That's why inaendelea na hizi content. Sawa, wajiji wanaangalia na wanani DM. Vipi hapa fulani fulani, waambie wafanye hivi na hivi, waambie hivi na hivi. Na najaribu kuchange. That's why I'm here. I'm changing the community slowly. Pole pole. Sawa, wataiona wenyewe. Manake this is a public eye, viewers ni wengi pale.
Yeah.
Sawa, ukitaka kuonekana tena hapa lazima ukuje na usafi fulani ama na uzuri fulani. Sawa, itakuwa imechange. So kuanswer your question ni kuwa labda wana feel hii pesa itakuja kesho, acha nitumie sahihi. Labda wamejizoea pia kwamba mimi niko hapa.
Najua tu hii do nitapata. Hii do lazima ije.
So wamejizoea kwamba ukiwa mahali ukiangalia watu wasahau kwamba watu wanakuona pia. That makes sense?
Yeah.
Uko sawa kwa mazee, angalia hii nguo ni wafanyakazi wamaliza waenda walala, wachukua nyingine wavaa, but bado ziko pale pale on routine.
Lakini pia watu wanapo.
But kuna
But what if pia ni jambo la drugs, drug abuse na watu kuwa depressed, some of them.
mi siwezi sema drugs kwa sababu mi nitakwambia freely, I'm a sober guy. Sawa, situmii chochote. But mimi sahii ikiwa situmii chochote, nikitaka kukupiga hata nikitumia kitu, yani ni hivi na nalewa nikutukane. Usilaumu pombe, ni mimi nilikuwa nataka kutukana from kitambo.
True. Hivyo hata mimi ndio naamini.
Iko mtu ni sober na ni mchafu.
Ndio pombe ndio imekufanya utukane, lakini hilo wazo ulikuwa nalo.
Ulikuwa nalo tayari. Mzee wa
Lakini saa ingine unaweza lewa sana hata hujui chenye unafanya.
ni sawa, ndio utalewa sana, lakini kuona hujaiona mlevi mwoga
Hakuna kama hiyo.
Ushaelewa?
Sijaiona mlevi muoga.
wako walevi woga wako wale, afu wewe mbona unaongea?
Sijaona mlevi muoga.
Pole. Sababu gani? Ile ulevi ndio yasingizia kwamba yasingizia ulevi ndio umefanya hivyo, but ukimtolea ukali yatulia, meaning ni yeye pekee, ni yeye without ulevi.
Yuko hivyo.
So drugs hazifanyi mtu akuwe hivyo. Hata
Kuna
Mi lakini na believe on like some of them leo tunawaona wale ma conductor wengi wao ni mateja. So hapo kwa part ya money management naona wengine wao ni ile uteja. Unajua sasa kuwateja ni drug nyingine mbaya sana, maana inabidi umeitumia na ni ghali kwa maana let's say pale ule conductor per day average ule wa matatu ya chini, let's say ya kwa Bulo ama hii route ambayo ina pesa nyingi, utengeneza ngapi per day average, on average?
so mimi nitakwambia kitu kimoja.
conductor.
Mpatie 1000 tuseme, eka 1000 eh.
Let's say ile heroin ile ya mateja inatokana na ngapi?
Damn.
250 at least.
I think 250 300, I think.
Na hiyo ni stick.
Preso kete.
I'm not sure. Allegedly, eh.
Sasa wewe angalia mtu kama anahitaji hiyo asubuhi, anahitaji tena jioni. At the end of the day ametoka na 400 labda peke yake. Wewe huone kama hiyo pia ina affect?
But don't you
Amejiingiza kwa sherehe zenye zinammalizia pesa yake.
think pia lazima atafute hiyo pesa ndo apate?
Ndo apige hiyo starehe.
So yeye ni hard working, ukweli wrong?
Ndio, lakini sasa hiyo ni management inakuwa shida, maana
Sasa nitakuleta kwengine kwamba unajua rappers wangapi wa nje ama watu tu wa nje wanatumia hizo vitu, na iko watu utapishana nao huwezi jua wanatumia sababu ya nini.
Wanako by the manage vile unajieka by the way.
Wamejiweka freshi karakta zao na labda malezi yao. Hii ni kwa sababu wako kwenye presence yetu. Sawa? Haya, ukienda labda
mi siamini kama kuna teja amejiweka fresh. Unajua kuna hizi drugs zingine kutumia sawa, labda avute
Lakini wajua sisi
sasa
bangi Hizi zingine nishaona wenye wako sawa.
Wanataka kuniweka kwa shida sababu nataka kutaja politicians kadhaa wenye wajua wanatumia.
Zi wanatumia unga lakini si heroin. Heroin ni tofauti.
Bro, iko watu
Heroin ni brown sugar. Wanatumia unga, ukidunga unalala, unakuwa teja for even hata an hour, unaweza lala tu hivi. Tumekaa tunaongea nao huko, ah, sawa mwanangu, lakini hauwezi tuangalia.
sasa nikuulize, how many,
Lakini hiyo si heroin.
Na ndio hiyo ukiamka baadaye, hiyo ndio heroin. Ukiamka baadaye hiyo ni heroin.
Hiyo ni inaitwa
Heroin ukidunga unalala. Hizo ndizo mateja udunganga pa stage.
nisikize, waizi wangapi wawajua?
Unadunga. Wengi. Hata nina rafiki yangu ashauliwa na wezi.
hata mwanangu, mimi na rafiki yangu alikuwa mwizi.
Waizi, unapata? Waizi wangapi wawajua?
Aliuliwa.
Unaelewa? Lakini na waizi wangapi huwajui?
Wengi pia sio wajui. Hata wengi zaidi sio wajui actually.
By the way, nimekupata kenye unaamini.
Sasa umenielewa? Mimi namaanisha huwezi jua nani hatumii heroin until umuone akitumia, wajua mwenye yatumia.
Unajua mwenye anatumia kweli. Unajua kwenye kweli.
Sijui kama unaelewa.
True.
Ama unipati? So wewe wasema hawa mateja ni wako sababu wewe uko hapa sahi waweza access.
Nimekupata ndio.
Alafu na wale,
Ukienda mahali kama Nyali, ukizoea kuishi Nyali, iko teja yuko Nyali humjui.
alafu pia wale wa rodi ana kwa kwenda akipiga starehe zake atakatua hapo rodi.
Lazima apige pale pale.
Kuna mwenye anapiga anakaa kwake ametulia.
Wanaelewa? Lakini iko unasema lazima alale for an hour.
Sasa ndio hapo tunasema wale mimi sijaingilia hiyo drug, sijaingilia drug issue.
Wako behind. Hujaingilia, najaribu kukwambia
Nimeingilia makondakta wakitumia hiyo cause like ina sign unapata hana pesa.
sio wote, lakini endelea.
Si wote, sijasema wote.
Management yao yani.
Nimesema some of them wale ambao wanaotumia. Hiyo ndio inawafanya na inaweka kwa shida. Unapata like ni mchafu kwa sababu ile pesa ambayo pale afaa atoke nayo aenda kaeke kwa upkeep na yeye mwenyewe kujimaintain. Hana, imeenda kwa madre yote.
Ametumia kwa dre.
Sasa pia hiyo
Hajakula, hajafanya nini. Ndio maana hata kuna siku nishapanda matatu. Dereva akaanza kumtukana, alimchukua nini conductor wake hapo Bombolulu, akaanza kumtukana, akamwambia asubuhi nzima hata hujakula ushaenda kudunga vitu vyako.
Sasa sikiza nikwambie, mimi kama mimi personally nitamlaumu dereva. Kitu cha kwanza, malezi anza nyumbani. Ndio maana naambiwa mambo ya sijui ya charity begins at home. Unapata? Na home yako ukishakuwa ni mimi na wewe, ni sisi. Sijui kama unaelewa.
Napata.
So hakuna venye addiction ni tofauti. Iko mtu sahi, mwanamke demi yako tuseme, anapenda kununua nguo mpya mpya, handbag mpya mpya. That's bad pia.
Nguo nini nini.
Hana money management. Ndio maana nakwambia nini, usilaumu drug, laumu mtu decision making yake.
Laumu mtu mwenyewe.
Maana mimi najua mtu kabisa wa familia, every harusi
But drugs pia ina impair judgment yako. Sasa inaweza kuwa inakupatia bad decision making.
Lakini impaired judgment iko.
sawa ya impair judgment, lakini haifanyi wrong decision making kwa all the drug users.
Impaired judgment iko.
That's true too pia.
Umenipata? Lakini iko mtu najua kabisa poti. Sawa, allegedly
Allegedly.
haezi operate ile machine mpaka adunge kitu. Ambapo sasa asipodunga ata
Apigi mboka.
unaelewa. Lakini so mimi najua wazi kwamba sio decision ya hiyo drug, ni wewe una yani umepata?
Na sasa unaweza ona labda nini, maybe ako depressed mtu kama mbona asiache hiyo drug ama mbona asitumie hiyo drug na akuwe msafi.
Kwa sababu in some drugs the way you use it, drug nyingine unaona kama hiyo,
Mbona asitumie hiyo drugs na akuwe msafi? Wao makondakta ambao utawacheki wengi. Unajua teja utamjua bro, teja utamjua, teja anajulikana live hata ngozi yake ama macho yake.
Kuna juu
Macho yake yanakuanga red ile amesizisia bomu.
angalia, narudi pale pale, labda hii kitu watumia, hii kitu wanatumia labda ni third grade ama
Ushacheki?
yeah, hata si third grade, wanatumia grade zingine
grade ya mwisho mwisho yenye lazima ukitumia yani wajulikana ama waonekana rahisi, lakini you can identify them kwa sababu wajuazi mtu wa kutumia hizo vitu yuakaa hivi na hivi na hivi. Haya, kitu kingine nitasema nini? Kwa nini labda yatumia sana? What I know, maybe mtu akini correct. What I know, mtu akitumia kitu fulani, hiyo drug fulani, sawa, akiitumia hiyo drug anapata zile sijui zaitwa sijui withdrawal ama sijui zaitwa nini.
Withdrawal.
Ukitumia leo, kesho yake huwezi kaa bila, sawa, utaanza kuendesha labda umwa na tumbo.
Hizo sana hizo ma hard drugs, hizo kama heroin nini.
Sasa the reason why wanaendelea kutumia labda ndio maana sasa huwa kuna hizo mambo ya rehab na nini na nini, meaning wanaanza kupunguzwa pole pole, wasitumie pole pole. So ni vibaya ama ni too bad kwamba washaanza kutumia ama tayari wako ndani, lakini bana ni ndugu zetu, Unanipata?
How Yeah, mimi nakubali kabisa, ndugu zetu kabisa.
Ndugu zetu. So decision making waweza wasaidia wale wako karibu, but wale hawawezi kabisa, sasa inabidi Mungu awafanyie kitu
Alafu kuna wasee huchukulia madonda wakiwa wezi. Kuna msee mwenye as in yeye anaona madonda tu, anajua au msee ni mwizi yani, unajua?
kabisa. Sasa hiyo ndio kitu yaniudhi pia, na ndio kitu nitazidi kufanya hizi content mpaka ni shoot video mbili tatu za bwana harusi wazuri wenye kutoka kwa hii industry. Sijui kama unaelewa, sababu nishakuwa kwa situation nimeenda kusaidia kuchukua mtoto wa mtu aolewe na rafiki yangu, alafu ati just because of matatu industry apewe mke. Why?
Ngoja, ati kulifanyika nini ati?
Mbona kulifanyika hivi? Wewe ni conductor, unaniambia nataka kuoa, nimejaliwa na hekima ama busara fulani, nimefika tukafika kule, alafu the question is wafanya kazi gani? Wewe si muongo, mimi si muongo, nafanya hivi na hivi na hivi.
Ukamwambia, ukasema kazi yako.
Sasa alikataliwa kumchukua huyu mtu wakidhani hana pesa.
Bro, kazi
Wajua mtu wa matatu ukipiga hesabu ya 1000 per day unapata pesa ngapi kwa mwezi?
Si ndio nasema mtu wa road wana do, ndio nilikuwa nashangaa mbona watu wengine wanakaa vile. Sababu dhao kwa siku bro.
Unapata?
God damn man.
So huyu jamaa yapata pesa hata kukuliko wewe anti fulani mwenye mkataa.
Wewe mwenye unakataa, wewe mwenye unamkataa ana hela, anapata pesa kukuliko.
Unapata? Lakini wanafanya hivyo labda sababu ya muonekano.
Lakini ndio nakwambia, lakini sasa kenye kinafanya achukuliwe hivyo ni maonekano yao, unaona?
Kabisa.
Unapata mtu ana make do ndio, lakini sasa venye anavyojichukulia, unaget juu kuna wase kadhaa kwanza pale ile Bamburi mwisho, pale Bamburi mwisho mimi nimewaona msee ameshonesha nguo top fresh, yafika hapa iko na mfuko wake fresh, iko na zip, ame trouser ameshonesha pia kama tatu vile fresh, mpaka ukiona hii nguo ni inakaa ni uniform lakini si alikuwa amevaa juzi, unaget?
Kabisa kabisa. Kabisa.
Unapata yani dogo anakaa fresh, mtu anakaa fresh, unaona?
Wako fiti kabisa.
Alafu unapata mwingine mwanangu anakaa sijui aje, mtu anakaa sijui vipi vipi yani.
Hao ndo watu wanatuharibia. Mi the time nilikuwa conductor mpaka leo naweza fanya hivyo, lakini huwa sipendi kusema, sababu nikiona kitu fulani fulani yaenda wrong, namuita kando, ndio bro, check top time bana pale nimeshika hii nenda kanunua. Kesho ama kesho kutwa utanunua kivyako. Kwa bana bro, hii nguo yangu nashonesha mahali fulani fulani, nakupa wewe. Sawa, ili ajiongeze, ajielewe. Alafu hivi sasa hivi tuta try kuchange hizo vitu in what way, tutaweka kama sasa different categories za discipline na cleanest. I think itakuwa, yeah, niko na vision for that.
Oh, so uko na show ingine unapanga?
Next year there is a Mombasa Matatu Awards edition 2.
Waambie edition 2 kwa wenye watu wa matatu, madonda, matout, madriver, wenye pia matatu, kitu yenye wanafaa wa expect kwa season 2 tukifunga funga pia.
Lazima itakuwa na kabisa.
Waambie kenye wanafaa wa expect kwa season 2. Ndio at least mwenye driver, kama driver anajua kuna conductor wake anajua ni wa mpango, anajipanga panga, anaambia nao cheki mwanangu, hii kitu imekuwa ni kitu ina mpango, cheki tufanye hivi, tufanye hivi, tukue hivi.
Kabisa. So mimi nitawaambia kitu kimoja. I'm a man of surprises, but surprise hapa iko kiasi sana. Surprise ni vipi? Hii issue iko next year, ni August, lakini bado sijakwambia ni tarehe gani. Ili ujue tarehe ama ujue venye mipango amesema itakuwa, ukue rada ya Gademitt, sawa?
Endelea kufuata.
GADEMITT kwa TikTok na kwa Instagram, but kwa TikTok sana sana. So ukifuatilia utajua tuenda wapi next, tutafanya nini next. But ile iko recently ama sahii inayokuja ni December tarehe 7, the first Sunday ya December.
Uko na event.
Tutatoka hapa twaenda zetu Diani Beach. Kina nani? Wale winners, best driver Ali Kirikou, best conductor Abu Macho, best matatu Toxic ya Mtwapa, best the sound beast, matatu yenye good sound bado Toxic, na rafiki zao, sawa, na timu yangu na timu yenu pia mko invited, ama wengine wenye wanataka ku.
Lazima tu show up.
So each person yatoa thao.
Hiyo tao ni ya nini waweza uliza? Hiyo tao nataka hizi magari zenye zitaenda lazima ziwekwe mafuta, tutalipa hizo mafuta. Sawa? Na pesa labda mwenye gari yaona bana, angalia cheki, mimi nitaka napatie gari unipatie pesa ya mfuko kidogo, like thao, like nini.
Juu bado ni siku ya kazi.
So hizo pesa ndo tutaangalia venye tuta distribute. Alafu we all have fun, tufike kule. TikTokers pia watakuja, ukitaka kufanya content na TikTokers kadhaa, Notorious Babas, Amedunga, Don Jamil, nani mwingine ule Nagib, watakuwa wote, Presenter Athman. TikTok, yani angalia TikTokers watakuwa kuje kufanya challenges za TikTokers. Mimi mwenyewe nitaenda kufanya interviews kadhaa na wageni watakuwa hapo.
Si wenyewe tutakuja pia.
So yani come through.
Yeah.
Come through. Hiyo ndo habari ya sasa.
Ah, sure.
Other than that, get damn it.
God damn it.
Team Rollercoastars V. We out.
Ayo. Government inanitambua kama Quincy Bilal, lakini umati ishamwamini King. God damn it, au sio? Niko ndani ya rollercoasters. Vijana watatu hatari sana, super director, super host wa kwanza, sawa? Anaitwa nani? Masha ama si Masha jamani? Au sio? Wa pili anaitwa Super V, super rapper, au sio? Podcasters wakale wa kikweli sana ndani ya 001. Niko hapa kama mgeni na kama mzee wa busara na hekima nyingi, au sio? God damn it, merchandise nimewaletea. Wote watatu wamenunua, nashukuru sana. Na nyinyi pia kama mafans wao mnunue. Hizi kofia ni bei nafuu sana. Sana sana. Angalia, ukivaa hizi kofia unaongeza busara kwenye kichwa, au sio? God damn it, au sio? Acha.